Chomoza, a hub of hope.
Huduma ya kichungaji imeendelea kupokea watumishi wapya kila siku, lakini miongoni mwa hao watumishi wapya ni watumishi ambao walikuwa kwenye huduma nyingine na baadaye kuongeza kofia nyingine kwenye utumishi wao. Waimbaji wamekuwa ni sehemu ya watu ambao haraka sana wanatoka kwenye utumishi wa uimbaji na baadaye kupokea wito wengine wa kichungaji ndani yao, na imekuwa si ajabu hasa kwa hapa nyumbani Tanzania kuona mwimbaji wa nyimbo za Injili leo na kesho tukamwona akiwa mtumishi wa Mungu kwa njia ya uchungaji. Umeelewa vizuri? Wapo watumishi wa Mungu mifano ambao walikuwa ni waimbaji na baadaye kuwa wachungaji. Yupo Masanja Mkandamizaji Manuel Mgaya ambaye alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, baadaye akageukia kwenye kofia ya uchungaji, japo pia anazifanya zote kwa pamoja. Lakini yupo mtumishi wa Mungu Boniface Mwaitege ambaye ni mwimbaji nguli, lakini baadaye tukaona akawa mchungaji. Yupo mama yetu Bahati Bukuku ambaye yeye vile vile ni mwimbaji na baadaye tukaona akawa mchungaji. Kwa hiyo si jambo la ajabu sana na limekuwa baraka kubwa kwa sababu tunaona namna ambavyo Mungu anaendelea kuwekeza mafuta kupitia watumishi wake na kuadd vitu ambavyo vinaleta utukufu kwenye huduma, haswa huduma ya Injili. Sasa ninayo story kumuhusu dada wa Yesu Jessica Honore BM ama Boniface Magupa, unaweza kumuita hivyo. Yeye ni mtumishi wa Mungu wa kitambo kidogo ambaye ametumika kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili kwa muda tokea akiwa binti mdogo hadi hivi sasa akiwa bado ni mwimbaji ambaye anafanya vizuri. Kupitia Instagram page yake tarehe 2 ya mwezi Disemba mwaka 2023 aliposti video ambayo wengi hatukuielewa, japo ilibeba caption ambayo inaweka wazi nini kinachoendelea, lakini wengi tulikuwa tukisubiri matokeo ya kile ambacho tulikiona. Aliposti video akiwa amevalia joo ambalo wazi linaonesha kuwa amemaliza masomo yake ya ngazi za juu, na wengi tukawa tuna shauku ya kujua ni masomo gani. Kwenye caption pale akawa ametuwekea wazi kwamba amemaliza degree yake ya kwanza ya theology. Kwa Kiswahili tunaita shahada ya theolojia, yani shahada ya neno la Mungu. Theolojia inajumuisha ufahamu haswa wa masuala ya neno la Mungu, maandiko matakatifu. Sawa? Sasa wengi tulikuwa tunasubiria kwamba tukiona mtu amesoma theolojia tunategemea kumuona akiwa mchungaji siku moja, kwa sababu elimu ya neno la Mungu inaweza kukusaidia pia kwenye utunzi wa nyimbo na maisha ya kawaida. Lakini wengi ambao wanajikita kwenye theolojia huwa wana target siku moja wawe walimu wa kufundisha neno la Mungu ama kuchunga na kusimamia kanisa. Umeelewa vizuri. Sasa siku za hivi karibuni ndani ya wiki hii Jessica Honore kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti posti ambayo ikimuonesha yeye pamoja na mume wake Boniface Magupa wakiwa wamepiga magoti na mtumishi wa Mungu ambaye ukimwangalia picha hizo hapo si Mtanzania, ni mzungu, akiwa amewekea mikono. Sasa picha hiyo iliambatana na caption ambayo ilikuwa ni caption nzuri kwangu ambaye niliona iposti na kuisoma, lakini pia kwa wafuasi ambao wanamfuatilia na kufuatilia huduma yake hasa. Jessica Honore aliandika hivi: Jumapili ilikuwa siku ya baraka sana. Yesu alinipa neema ya kuwa miongoni mwa wachungaji, mitume na manabii, wainjilisti, waalimu waliowekwa wakfu kuanza na kuendeleza kazi ya huduma katika mwili wa Kristo. Imekuwa ya utukufu mno. Babu akamtagi pale, jina lake anaitwa Kent Matox, baba wa askofu wangu Deo Lubala. Yani amemuita babu kwa sababu ya cheo. Baba yake wa kiroho ni Askofu Deo Lubala. Deo Lubala ana baba wa kiroho. Kwa hiyo Jessica Honore, baba wa kiroho wa askofu wake ambaye ni baba yake wa kiroho Deo Lubala, yeye anamuita babu. Umeelewa vizuri eh? Alituachia kwa matamko ya kinabii kwa kupakwa mafuta. Mimi na mume wangu Boniface Magupa tunamwadhimisha baba katika mwito huu alioniita. Nimenukuu maneno ya mtumishi wa Mungu Jessica Honore ambaye aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye ameweka wakfu rasmi kwa utumishi, kwa wito ule ambao Mungu amemuitia. Wito gani? Ameweka wazi kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachungaji, mitume na manabii ambao walipokea upako huo ama utiisho huo wa kimungu kutoka kwa babu yao wa kiroho.
ambaye aliwapaka mafuta rasmi kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo Jessica Honore rasmi sasa ni mtumishi wa Mungu kwa kofia nyingine ya kichungaji. Umeelewa vizuri eh? Yes. Kwa hiyo hii imekuwa ya kupendeza na ya kuvutia sana, na nikapata nafasi ya kuishare kwa baadhi ya watu, na wengi walionyeshwa kuguswa na kupendezwa sana na jambo kubwa hili. Kwa hiyo tuna mchungaji mwingine in town, Jessica Honore BM. Yeye pale chini kwenye page yake ya Instagram aliweka tagi nyingi ambazo mimi binafsi nilizipenda. Aliandika hashtag the voice of God, hashtag prophetess J, hashtag apostle Jessica, ordination wakfu, akaweka hizo hashtag pale. Lakini nilipenda Prophetess J, Apostle Jessica, nilizipenda sana. Wewe una maoni gani kuhusiana na wito huu mwingine ambao Mungu amemuita mtumishi wake Jessica Honore kwenye utumishi wa kichungaji, na rasmi akiwa amepakwa mafuta na kuweka wakfu yeye pamoja na mume wake Boniface Magupa? Leo ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Nikisema leo namaanisha Jumapili hii ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, siku ambayo wengi tumekuwa tukiisubiri kwa hamu. Pengine una michongo yako ulikuwa unaisikilizia, ama pengine una jambo lako ambalo ulikuwa unataka ulifanye ndani ya siku hii. Lakini mimi nikwambie, wapo wengi ambao waliisubiria hii siku kwa hamu kulingana na matangazo ambayo tayari wameyaona kutoka kwenye page ama ukurasa wa mtumishi wa Mungu Bella Kombo, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, ambaye anafanya vizuri kwa sasa, na moja kati ya kibao chake ambacho kinafanya vizuri ni ile Mbona Kama Naota. Aha, sasa sio kwamba tunaendelea kuota, sasa ni rasmi kwamba leo tarehe 10 ndio ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana ya uzinduzi wa album kubwa ya kwake Bella Kombo itwayo kwa jina la Ameniona, ambayo leo rasmi itaenda kuzinduliwa pale Mlimani City, na ni moja kati ya tukio kubwa na la kiheshima kwenye muziki wa Injili hapa Tanzania. Kuna mtu mmoja ambaye anafuatilia sana muziki aliwahi kusema heshima kubwa ya mwimbaji mojawapo ni kuwa na album. Mwimbaji ukubwa wake pia unakuwa valued na album ambazo amewahi kuzitoa. Sasa Bella Kombo, hii ni albamu yake ya kwanza tangu kuanza kwake huduma ya muziki wa Injili, na album ambayo itakuwa na zaidi ya nyimbo 10. Na pia albamu hii imemfanya Bella Kombo kukutana ama kuwakusanya watu wengi kutoka mataifa tofauti tofauti. Hapa nazungumzia UK, nazungumzia Kenya, nazungumzia Marekani, umenielewa vizuri. Na baadhi ya wageni tayari wameanza kuwasili kwenye hapo wameanza kuwasili hapa Tanzania kwa ajili tu ya kuwa sehemu ya tukio hilo kubwa. Nimekwambia albamu hii itafanyika kwa ukubwa, na kama hujapata tiketi yako basi fanya hivyo. Wiki hii tulipata bahati ya kumpokea mtumishi wa Mungu Simon Baptist kutokea UK, ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye atahusika kwenye kuweka wakfu albamu hii ya Ameniona ya kwake Bella Kombo.
You are in for an incredible time with God. I mean, not only have the team in Tanzania been preparing, but we from overseas, London, America, we have been praying, trusting God, believing God that it's going to be fire. Amen. And if you were thinking maybe you don't want to come, you're not sure yet, don't let this moment pass you by. Amen. You know, He's the God who sees us, and He wants to see you there too. Ameniona, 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 Ameniona.
Ndoa ya mwimbaji wa nyimbo za Injili huko nchini Nigeria Moses Bliss, ambayo ilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya mwendelezo wake ambao wiki iliyopita nilikujuza pia kwamba ndoa yake ilikuwa ya namna yake kwa sababu ya tamaduni za Kinigeria kuwepo kwa ndoa za kufatana tatu, yani mbili ambazo sisi huku Tanzania hatujazizoea, lakini moja pia ambayo sisi tumeizoea, yani ndoa ile ya kanisani ambayo inafungwa kwa siku moja tu Basi, lakini wao sasa wana ndoa tatu, yani kuna ndoa ya kiserikali, ndoa ya kimila, kitamaduni, alafu kuna ndoa ya kanisani. Sasa ndoa zile mbili zilizopita, ndoa hii ya kanisani ni miongoni mwa ndoa ambayo inaendeleza gumzo kwa sababu imekuwa ni moja kati ya ndoa ambayo imesisimua watu wengi sana kulingana na namna ambavyo iliandaliwa na kufanyika kwa ukubwa, lakini kukusanya maserebu wengi ama mastaa wengi wa muziki wa injili wa nchini humo Nigeria na watu wengi wazito, ukizingatia bibi harusi ni mwanasheria mbobezi, umeelewa vizuri na ukizingatia bwana harusi ni mwimbaji nguli wa muziki wa injili. Nikisema nguli nazungumzia ustaa, yani Moses Bliss ni star bwana wa nyimbo za injili Nigeria. Kwa hiyo ni ndoa fulani hivi ambayo ilikuwa very royal, ndoa kubwa, the loyal marriage, unaweza ukanielewa nikisema hivyo. Yes, sasa ndoa imeendelea kuzua gumzo kwa namna ambavyo ilikuwa, na mimi sitaki nikuchoshe, nikwambie tu Moses Bliss na Marie tayari ni mke na mume kikanisa kabisa, wanatambulika. Kuuliza wewe ambaye ulisema mwaka 2024 ni mwaka wako wa kuoa, umejipangaje? Umeshaandaa vyuti, mwanadada shera limekaa sehemu yake, umejipangaje kualika ndugu jamaa na marafiki? Au huo uchumba wako wa miaka mitatu, miaka minne, umejipangaje kwa mwaka huu kuhalalisha kuwa mke na mume rasmi kwa ndoa takatifu? Mimi sijui, weka maoni yako kwenye comment. Lakini pia ndoa hii ya Moses Bliss na mke wake Marie umeionaje? Niambie pia kama imekupendeza, na vipi huu utaratibu wa ndoa tatu wa Kinigeria ukiletwa Tanzania? Je, vijana wa makanisani tutaenda nao sawa? Tutauweza? Niambie pia hapo chini kwenye comment. Asante kwa kuitazama Chomoza Update, Chomoza Clouds TV. Jumapili ya leo ilikuwa na mimi Evans Kazi, Mr Informer. Dakika 15 leo zinahitimika hivyo. Until next Sunday tutapokutana na mengi ya kushare pamoja na wewe.
Chomoza, a hub of hope.